Teachable. So the minister wanted to talk to you.
City,
Okay.
ujambo?
Ndio. Jambo.
Unaongea na Jumanne Sagini, mbunge wa Butiama, naibu waziri wa Katiba na Sheria.
Ah, shikamoo mkuu.
Marahaba, mnaendeleaje?
Salama kabisa.
Unapataje usingizi na unaondoka Butiama unakaa Dar es Salaam wakati ambapo huko mradi uko nyuma kwa miezi miwili?
Niko Mwanza bosi, siko Dar es Salaam.
Huko Mwanza tunapata shida kwamba kasi ya ujenzi ni ndogo.
Ndio, niko Mwanza.
Mmeshaambiwa na consultant, mmeambiwa na client, na mimi leo nimekuja kushuhudia mko nyuma. Tukienda kwa spidi hii mwezi Mei ambao tarehe 15 imekusudiwa mradi ukabidhiwa, hamtaweza kukabidhi.
Ndio.
Wewe ni mhandisi,
Ah, mimi ni mtu wa procurement.
okay, uko kwenye management, si ndio?
Ndio.
Wenzio wote tumewatafuta, simu zao hazipatikani. Waambie naibu waziri mwenye jimbo ambaye amelilia kwa niaba ya wananchi wa Butiama bungeni ili fedha za chuo hiki zitoke, majengo yajengwe, wanafunzi waanze kuja.
Ndio. Ndio mkuu.
Lakini kasi ya ujenzi haituridhishi kwa kweli. Mna mpango gani? Maana huyu nikiongea naye Kiingereza naona hata hatuelewani. Wewe Mswahili mwenzangu, mmegundua kwamba mko nyuma?
Ah, ndio Mheshimiwa Waziri
Mmeshagundua mko nyuma, mnafanyaje sasa kurekebisha hayo mapungufu?
lakini pia kuna target ambayo tumeiweka hapa, alikuwa amekwama simenti.
Ndio.
Ilitokea changamoto, tulikuwa tumeweka oda kiwandani, lakini kutokana na ile sikukuu wakatuambia magari wanashindwa kutoa.
Ndio.
Jana gari limetoka kiwandani na leo limefika Mwanza, nimehakiki, nimeliruhusu, limekuja tatu za simenti alikuwa anataka na nimemtumia picha
Ndio. Kwa hiyo simenti inaweza ikaingia leo au kesho.
za gari kwamba inaingia leo. Nimemtumia picha kwa sababu dereva ametoka huku, nimemtumia picha around saa ngapi hapa,
Hiyo ni mifuko mingapi unaleta?
680.
Kwa hiyo tutakuwa na 680 ambapo kama kasi ya ujenzi ni nzuri, hiyo ni ya muda mfupi sana, sio?
Ndio. Lakini ni gari tatu naleta. Hii ni gari moja ndio imefanikiwa kufika leo Mwanza, imeondoka hapa saa 7 dakika 42.
Ndio. Hebu mtusaidie, wewe ni Mtanzania dada yangu, umeelewa eh?
Alafu gari nyingine ndio.
Serikali inajinyima, inatoa fedha kwenye miradi ya wananchi, hasa maeneo yaliyobaki nyuma kama hili la Butiama. Sasa tunapopata wakandarasi alafu wakawapata wazawa kama ninyi, tunaweza kuona matokeo yakiwa makubwa. Sasa naambiwa kwa Wachina wanaenda kasi, aliko Mswahili mwenzetu kasi ndogo, haikai vizuri.
Sawa,
Mnatuangusha dadangu.
nakuahidi kuongea na mkurugenzi na kujitahidi kuweka nguvu hapo.
Ndio hapo ulipo unaweza kuandika, andika namba yangu, na ukiongea na mkurugenzi mnieleze anasema nini.
Aya,
Na kwa kweli mrekebishe timelines ili ifikapo Mei 15 mmalize, na mnaweza, kwa sababu mnapata material, mnaongeza idadi ya wafanyakazi, si ndio?
ndio.
Mnaimarisha usimamizi wa site, wote mnahamia hapa, kazi inaisha. Sawa dadangu?
Sawa, sawa, asante.
Haya, kazi njema. Bana, pull up your socks. Okay. We don't want to quarrel with you. You do better thing, you know. This is the main campus. Now you need to show case that you can deliver timely so that whenever we have other projects, you apply, you say, has got good record, track record. Okay?